There is no neutral event.
Hakuna matukio ambayo ni ya kawaida tu.
If God is not involved,
Kama Mungu hakuhusika, shetani yupo hapo.
Satan is there. Mimi sikatazi watu kwenda hospitali, but remember, before you go to the hospital,
Shetani hahusiki. I'm not saying no to people going to hospital. Lakini kumbuka, kabla ya kwenda hospitalini, lay hands and announce, sio mimi, sio mimi, sio mimi.
weka mkono, tangaza, not me, not me, not me. I say not me.
Nasema sio mimi.
Unaenda kabisa, unaenda kupimwa fibroid.
Oh, I'm going to hospital, take a test of fibroid.
Kuna watu fibroid hizo mlizonazo ni fibroid za kichawi.
Some people, the fibroids you have, these are witchcraft fibroids.
Leo nilienda kumwombea mama mmoja, na naomba niwaambie kuna watu wana imani.
Today I went to pray for one woman. I want the people have faith.
Huyu mama kapiga simu wiki nzima sipokei.
This woman called the whole week. I don't receive a call.
Si kwa sababu sipendi, lakini nilisikia usipokee.
Not because I don't like, but I heard the voice, don't pick.
Nikapokea mara ya kwanza.
So I picked the first time.
Akaniambia nimetoka huko nilipotoka, nimefuatilia watumishi wengi,
She said, I came where I'm coming from. I've followed a lot of ministers,
lakini roho yangu imenituma nikutafute uniombee.
but my heart has sent me for you to pray for me.
Nikamwambia nitafute saa 10.
I said, okay, call me at 4.
Niko kwenye maombi hapa. Namuomba Mungu.
I was in prayers. I was praying to God.
Mama anapiga simu, wala hajali kwamba ni saa ya maombi.
The woman kept on calling. She did not care. It was a time of prayers.
I switch the phone off and I sit to pray.
Nikazima hiyo simu na nikaendelea kuomba.
When I switch on, she's there.
Nilipowasha hiyo simu, yupo tena.
Man of God, utaniombea tu.
Mtumishi wa Mungu, you will pray for me.
Nimesikia wewe ndio unatakiwa kuniombea.
I've heard you are supposed to pray for me.
Nina kansa ya kizazi, nina spinal cord shake,
I have the cervix cancer. I have a problem with my spinal cord.
zimekataa.
Oh, they are ground.
Niko hapa nalelewa kwa mtoto wangu, nisaidie.
I'm here. I'm here to my child. Help me.
Roho wa Mungu akaniambia nenda nyumbani kwake.
The Spirit of God said, go to her home.
Nikamwambia wapi kwako?
I said, where are you?
Nikasema hata ikiwa wapi nitaenda.
I said, no matter where you are.
Bahati nzuri akaniambia ni Madale.
Good.
Nikasema Madale hapo.
Fortunately, she said it's Madale.
Wait me.
So nikasema subiri.
Nakuja sasa hivi.
I'm coming right away.
Nikamfuata mchungaji kiongozi, nikamwambia
So I went to chief pastor.
Twende tukaponye.
twende tukamponye mtu.
Let's go to heal somebody.
It's not all about what, let us go and heal.
Twende tukaponye mtu.
Kwa sababu andiko linasema zeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma.
The Bible says, heal the sick, raise the dead, cleanse the lepers.
Let us go and heal her.
Twende tukamponye.
Simjui, simfahamu.
I don't know her. I don't know her.
There are people they have faith.
Kuna watu wana imani.
So nikaenda, mchungaji akaingia akawaandaa.
So I went there. So pastor went there, prepared for them.
Roho Mtakatifu akaniambia mambo matatu.
Holy Spirit said three things.
Nikamwambia mama, na mambo matatu.
I have three things.
Yuko hapo, hawezi kutembea, hawezi kujigeuza, hawezi, yuko hapo.
She was there. She cannot move. She cannot turn round. She was there.
Tumbo kubwa.
You know, the stomach is swollen.
Atakuja Jumapili kutoa ushuhuda hapa.
She will come to testify on Sunday.
Nikamwambia mama, ni mambo matatu.
I said, woman, there are three things.
Moja, imani yako imenitoa nilipotoka mpaka nije hapa.
One, your faith took me from where I was until here.
Una imani kubwa kama mwanamke Mkananayo.
You have great faith as a Canaanite woman.
Nikamwambia cha kwanza, moja, sijaja kukuponya.
I said, that's the first. First, I'm not coming here to heal you.
Ulishaponywa miaka mingi.
You were healed many years back.
Zaidi ya miaka 2000 iliyopita wewe ulishaponywa.
More than 2,000 years you were healed.
That is one.
Hilo jambo la kwanza.
Two,
Two,
in every disease there is power behind.
katika kila ugonjwa kuna nguvu, kuna nguvu.
No matter how can it be explained scientifically.
Haijalishi namna gani unaweza kuelezea ugonjwa kisayansi.
Ni kansa, kuna nguvu nyuma yake.
Ni cancer, yes, lakini there's a power behind it.
Ni ukimwi, kuna nguvu nyuma yake.
HIV, there's a power behind it.
Chochote unachokiita ugonjwa, kuna nguvu nyuma yake.
Whatever that you call sickness, there is a power behind it.
Anasema kuna nguvu nyuma ya ugonjwa huu.
So there is a power behind this sickness.
Sisi tutashughulika na nguvu iliyo nyuma ya ugonjwa huu na wewe utapona.
So we shall deal with the power behind this sickness.
Tatu na mwisho, there is no sickness
Three, the last one. Hakuna ugonjwa ambayo Yesu Kristo hawezi kuponya.
that Jesus Christ cannot heal. Mama aliposikia namna hiyo, nguvu ya Mungu ikashuka.
When the woman heard that, the power of God came.
Nikasema in the mighty name of Jesus.
Nikasema katika jina la Yesu.
Yule ambaye alikuwa
The one who was unable jumped,
akaruka, kaanza kujizungusha.
then manifested.
Ilikuwa ni kitendo cha dakika 2.
It was a 2-minute act.
Akafanya
Akaanza kurukaruka akikimbia.
She started jumping up and down,
kurukaruka huku anashika tumbo lake.
jumping up and down, holding the stomach.
Mungu wangu, ayo nikimbilia unikumbatia, nikamkwepa.
Said, my God. She came to me to embrace me. I dodged.
Maana mpe Mungu utukufu.
I said, God, give God
Anashika kiuno, tumbo, analia machozi.
She's touching her waist everywhere. She was crying in tears.
Nikamwambia mama, Yesu amekuponya na mimi nimemaliza kazi.
I said, woman, Jesus has healed you. I've finished my job.
Hakikisha unakuja kanisani kushuhudia.
Make sure you come to church to testify.
Sikiliza, there is no neutral event.
Listen. Hakuna tukio ambalo lipo tu.
Ukijua namna hii utawekea mikono wagonjwa, wala hutaogopa.
If you know like this, you lay hands on the sick, you will not be afraid.
Na mimi kazi yangu leo ni kuonyesha msalaba ulivyokupa nguvu katika ulimwengu wa roho.
My job to show you. I show how the cross has given power in the spiritual realm.
Sema amina kama unanielewa. There is a power of the cross ambayo imekufikisha mahali ambapo una uhaki ya ulimwengu wa roho.
Kuna nguvu ya msalaba that take you to a place where you can run the spiritual realm.
Kama si msalaba, kanisa halina nguvu.
If not the cross, the church is powerless.
It is only through the cross the church gain authority and power about the realm of the spirit.
Ni kupitia msalaba kwamba kanisa linapata mamlaka na nguvu juu ya ulimwengu wa roho.
Kachi. There is no anything in this life which is neutral.
Hakuna jambo lolote katika maisha haya ambalo tu lipo tu.
Mtumishi, ilikuwa ni bado kidogo nipate kazi.
Evangelist, I was about to be employed.
Ni bahati mbaya tu.
It's only accidentally.
Bahati mbaya ipo kwa wasiojitambua.
It's only misfortune. It's only for those who don't understand.
Kwetu sisi, mmeona ushuhuda wa binti mmoja
To us, you see the testimony of one lady.
ameomba kazi, lakini anasikia ndani yake, vunja roho zinazofanyeje, zinazokuzuia, vunja vipingamizi.
She prayed for a job, but she felt break the heart.
Kaomba kazi kasahaulika, akasikia kuingia kwenye maombi, kwa jina la Yesu, roho zinazonipinga, zinazonizuia, ziniachie, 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 ziniachie.
She applied for job, she was forgotten. She felt to get in prayer. Oh, in the name of Jesus, all the spirit that are opposing me, leave me.
Akaanza kukemea.
She started to rebuke.
Saa 11 anashangaa anapigiwa simu, tulikusahau kupita.
Around 11, a call. She received a call.
Kupita ulipita, lakini tulikusahau.
We forgot about you. You passed. You passed, but you forgot.
Jana yake ameota anatembea porini. Sasa wewe wa porini utakujaje mjini?
Yesterday, she dreamt she was walking in the forest.
Tumekusahau. You cannot deny the reality of the spiritual realm.
Huwezi kupuuzia, huwezi kukataa uhalisia ulimwengu wa kiroho.
You are from the bush.
Wewe unatokea porini,
You are not allowed to be in the city.
huruhusiwi wewe kuwa mjini.
Unaweza ukahama Dar es Salaam, ukaenda Mwanza, ukahama hata Tanzania, ukaenda Dubai, ukaenda India, nenda hata Australia.
You can move away from Dar es Salaam. You can go to Mwanza. You can move from this country. You can go to Dubai. You can go to India. Go to even Australia.
Kama you are coming from the bush,
Kama unatoka porini, hautaweza kufanikiwa mpaka utakaposhughulikia na ulimwengu wa kiroho.
you'll never make it. Is until you deal with the spiritual realm. Hata Yesu mwenyewe walisema, lawezaje neno jema kutoka Nazareti?
Even Jesus himself, they said, how can good thing come from Nazareth?
I'm telling you, baada ya mafundisho haya, si kwamba nakusisimua, lakini tutashughulika na ulimwengu wa roho na ndoa itakuwa ya kwako.
Nakwambia, after this teaching, not I am just sensitizing you, we shall deal the spiritual realm. Amen.
Tutashughulika na ulimwengu wa roho na dola zitakuwa za kwako.
Amen. Amen.
Tutashughulika na ulimwengu wa roho na huduma zitatanuka.
Amen. Amen.
Tutashughulika na ulimwengu wa roho na vipawa vitainuka.
Amen. Amen.
Awesi uhalisia wa ulimwengu wa roho.
The reality of the spiritual realm.